Ndugu washiriki, katika mkutano huu tayari kuna mada naamini imeshawasilishwa, lakini kuna nyingine itafata. Lengo ni kuwasaidia kujua wajibu wenu katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji na kuwakumbusha misingi bora ya utendaji kazi. Pia kupitia mtandao huu mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu baina yenu pamoja na kupokea maelekezo mahususi ya serikali. Ndugu washiriki, kufuatia maelezo ambayo ameyatoa naibu katibu mkuu hapa, tumesikia na historia. Ni imani yangu kuwa mtapata uelewa wa tulipotoka, tulipo na tunakoelekea, na kuhusu ushiriki wetu katika mtandao huu wa Afrika, ili sasa tuweze kuendeleza mbele katika usimamizi ulio bora wa masuala ya rasilimali watu. Ni matarajio ya serikali kuwa kwa kushirikiana na mamlaka husika mtasimamia vyema na kuimarisha utendaji kazi wenye malengo na wenye kuacha alama, kwani katika awamu hii ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa serikali, mabadiliko katika mifumo ya usimamizi wa rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha kwenda kwa walengwa moja kwa moja. Na kwenye hili tumeshuhudia ujenzi wa miradi mingi yenye malengo mahususi ya kuondoa kabisa kero na changamoto mbalimbali za msingi za wananchi zinazohusu afya, elimu, miundombinu ya barabara za mjini na vijijini, maji, kilimo, mifugo, kuwapatia mitaji, masuala ya haki jinai na mengine mengi. Tumeona masuala ya utawala bora ambayo yanazingatiwa kikatiba na sheria. Tumeona urejeshaji wa utulivu wa kisiasa nchini, kuwezesha uchumi kukua kwa kasi ambapo unavutia wawekezaji na watalii kuja nchini kwa kasi ya ajabu na mapato kuongezeka. Tumesikia kuhusiana na Royal Tour. Tumeanza kuchukua hatua za kubadili mifumo na taratibu kadhaa za haki jinai, diplomasia, siasa na uchumi ndani ya nchi, lakini tumeweka msisitizo wa matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi wa shughuli mbalimbali za serikali. Na kwenye hii ya TEHAMA nichukue fursa hii kuwapongeza sana e-government. Mamlaka hii inafanya kazi kubwa sana, na kwa survey ambayo ilifanywa na World Bank mwaka 2022 ambayo inaitwa GovTech Maturity Index, na ripoti yake ilitoka mwaka jana, Tanzania imefanya vizuri kwa kweli, kwa upande wa Afrika ni ya pili.
Ni rais wa mtandao wa mameneja wa rasilimali watu Afrika. Uchaguzi ulifanyika mwaka jana Novemba nchini Kenya, ambapo alinichagua kwa kiongozi wao kwa muda wa miaka 3. Lakini jukumu kubwa sana la mtandao huu ni kubadilishana uzoefu na kuhakikisha kwamba bara la Afrika linakuwa na wataalamu wa rasilimali watu wenye sifa. Kwa hiyo sasa tunahakikisha kwamba kila nchi inakuwa na maafisa wenye sifa ya kuweza kusaidia serikali zao kujikwamua kutoka hapo tulipo. Sasa kwa maana ya utendaji kazi, bara letu tumeligawa katika mikoa au maeneo matano tunaita regions, na tunasaidiwa na makamu wa rais. Sasa ukiangalia huku Afrika Mashariki tunaye mmoja ambaye leo mmemuona ametoka Kenya, lakini kuna deputy president yeye anatoka Uganda, kwa maana kwa muundo ule. Sasa tunachokifanya sisi tunahamasishana ni kuhakikisha kwamba kama kuna teknolojia, kama kuna vitu vipya vimejitokeza ambavyo vinawasaidia maafisa rasilimali watu kuweza kufanya kazi zao vizuri, sisi tunatumia hiyo fursa. Kwa hiyo tuna encourage sana au tunahamasisha sana kubadilishana uzoefu kati ya nchi na nchi. Pale tunapoona kuna nchi na jambo zuri sana ambalo litasaidia katika rasilimali watu, basi tunalitumia. Lakini matumizi ya teknolojia kama tulivyosema, sasa hivi dunia inaenda kwa kasi sana. Sasa hivi matumizi ya IT kwa maana ya information technology ndio inayotawala, na tunaangalia sasa hivi kuna vitu vipya vinaitwa artificial intelligence. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wataalamu wetu kwamba tuende na kasi hiyo ya teknolojia Ili tuweze kusaidia nchi zetu aidha kwenye kilimo, kwenye barabara. Kama tunavyojua kwamba rasilimali watu ni kiungo muhimu sana katika utendaji wa nchi yoyote au taasisi yoyote. Sasa sio tu kwamba idadi, lakini nasisitiza sana ubora wa rasilimali watu ile, ili iweze kutusaidia kama ni kwenye hospitali, kama ni barabara, kama ni maeneo yale ya uzalishaji mengi, hata kwenye eneo la utalii tunahitaji watu waliobobea kwenye utaalamu wao. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tumeitisha mkutano huu. Hii ni chapter ya Tanzania. Maana yake tumegawanya kwamba pamoja na kwamba tuna makao makuu, lakini kila nchi inakuwa na chapter. Sasa ile chapter inatusaidia kwenye utawala. Sasa hii hata tunaposema Tanzania utekelezaji basi inakuwa rahisi. Kuna mwenyekiti wa nchi ile tunaweza kuwasiliana naye iwe rahisi kwenye utekelezaji. Lakini tumie fursa hii vile kuhamasisha kwamba mwezi Novemba mwaka huu, Novemba mwezi wa 11, tutakuwa na mkutano wa mwaka bara la Afrika, tutakutana hapa Arusha. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo sio tu kubadilishana uzoefu, lakini tutatumia, nitoe wito kwamba tutatumia fursa hiyo kwenye utalii, kwa sababu ni watu kutoka nchi zote za Afrika watakuja, na tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu waje kwa wingi, ili unajua kabisa tukija hapa watu wa nje wakija kama watalii, uchumi wa nchi nao unapaa. Kwa hiyo lengo la kikao hiki hasa ni hilo. Asanteni sana.
Kiwazi kabisa kwamba kama watumishi wa umma, lakini kama pia maafisa rasilimali watu na utawala, tunatakiwa kusimamia misingi hiyo ambayo tunaanzia katika level ya familia mpaka katika level ya imani zetu, katika dini zetu, na yote inatuelekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa waadilifu, watendaji ambao tunaangalia wananchi, kutekeleza dira na maelekezo ya viongozi wetu katika kufikia malengo thabiti ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea, tutakwenda kufanyia kazi na tuhakikishe kwamba rasilimali hii muhimu inatekeleza majukumu yake kama ipasavyo.
Mtandao wa mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika tawi la Tanzania nimeuzindua rasmi leo tarehe 6 Mei 2024.